Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai wote mwazima wa afya mnaendelea na shughuli zenu. Ya imekuwa breaking na mimi imebidi ni break kwa sababu nafahamu kila ukifungua television hivi sasa taarifa kubwa unaiona ni waranti ya ICC kuhusu kukamatwa kwa Netanyahu, Yoav Gallant na Mohammed Diab Ibrahim au anajulikana kama Mohammed Deif, mmoja ya viongozi waliobaki wa Hamas. Yes, hatimaye karibu miezi 5 kwa sababu mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya ICC, Bwana Khan mara ya kwanza anazungumza kuhusu uwezekano wa kukamatwa hawa viongozi ilikuwa ni Mei 20. Sasa tunakwenda mpaka leo ndio unaona mahakama hii ambayo imepokea kila aina ya vitisho kuhusu waranti ya kukamatwa Netanyahu, mwisho inaamua kuidhinisha. Mwendesha mashtaka alikuwa anasubiri tu mawakili kuwa jamani, toeni majaji, toeni hiyo waranti ya kukamatwa huyu mtu. Yeye tayari alishamaliza kazi yake. Waranti hii inazungumza kuhusu ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanyika Gaza, lakini kumefanyika mauaji. Kwa hiyo Netanyahu anahitajika yeye pamoja na aliyekuwa waziri wake Yoav Gallant. Katika tangazo la kwanza kabisa la mwendesha mashtaka Karim Khan alitaja viongozi watatu wa Hamas akiwemo Yahya Sinwar, akiwemo Mohamed Deif na Ismail Haniyeh. Yes, aliwataja hao wote. Sasa hao wawili wamekwisha uawa na Israeli, lakini Mohamed Deif Israeli ilisema ilikuwa imemuua, ambapo Hamas wakakanusha kuwa Mohamed Deif hajauawa. Ndio maana unaona kuwa mahakama ya ICC imemtaja naye kwa sababu inaamini kile ambacho Hamas wanakisema kuwa yupo hai. Kwa hiyo inamtaka Netanyahu, inamtaka Gallant, inamtaka na Mohamed Deif. Jamani, inawezekana isiwe ushindi kwa haki duniani, lakini ni hatua za kufahamisha umma na kujulisha kile kinachoendelea duniani. Israeli anashutumiwa kwa vitu viwili au vitatu ndani ya Gaza: kutumia chakula kama silaha. Hili ni kosa, utafikishwa tu kwenye vyombo vyovyote vile. Hili ni kosa. Lakini tumeona maangamizi ya raia wa Palestina wa Gaza hadi kwenye hospitali za kiraia, mauaji yaliyokithiri. Ulikuwa unahitaji ushahidi gani uthibitishe kuwa kilichofanyika ni uhalifu? Ushahidi gani? Najua una simu zako, unapokea kila mara, unaona video, unaona kila kitu kinachothibitisha kuwa kuna uhalifu mbaya unafanyika hapa. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji uthibitisho gani ili uweze kutimiza kuwa huu uliofanyika ni uhalifu? Waranti hii si tu kuwa inaishia kwa Netanyahu, lakini ni kama alert, inatakiwa iwajulishe kwenye vichwa vya nchi husika. Ni jana tu Marekani imezuia vitu viwili kwa pamoja. Marekani ilipiga kura ya veto kuzuia usitishaji wa vita kule Gaza usitokee, lakini maseneta wa Marekani wakapiga kura dhidi ya azimio lililokuwa limewasilishwa kwenye Senate na seneta wa kibinafsi Bernie Sanders kutaka kufanya embargo ya kuzuia silaha za Marekani kupelekwa tena kwa Israel kutokana na haya yanayozungumzwa kuwa kuna ukiukwaji mkubwa wa haki na silaha zinatumika isivyo, lakini lilifeli kwa maseneta karibu 79 kupiga kura dhidi ya wengine 18. Kwa hiyo hii peke yake inatosha kuwafanya raia husika wa nchi husika kwanza wafahamu kuwa wanaongozwa na viongozi wa aina gani. Mahakama ya ICC inatoa waranti ya kukamatwa kwa wale watu ambao inaamini kuwa wametenda uhalifu. Serikali zao zinawazuia hao watu wasikamatwe, na serikali zao kupitia viongozi wao wanahakikisha kudhibiti hilo lisije kutokea. Kwa hiyo raia wa nchi husika wanatakiwa wafahamu kuwa wanaongozwa na nchi za aina gani. Nchi kama Ujerumani ambaye bunge lake ndani ya bunge Olaf Scholz anatangaza kuwa sisi hatuwezi usitishaji wa kupeleka silaha ndani ya Israel. Asilimia 29 ya silaha zinatoka Ujerumani. Anathibitisha hivyo. Sasa warrant ya mahakama hii inatakiwa iwajulishe raia wa Ujerumani kuwa aina kiongozi mlionaye hafai, kuwa kiongozi wenu haoni na wala hatetei haki isipokuwa yupo kwa ajili yake. Lakini juzi tumeona Uingereza pia Keir Starmer anabishana na waziri wake wa kigeni David Lammy, wanabishana na mbunge Ayub Khan akiwaambia kinachofanyika ni genocide. Wanabisha, wanawaambia hakuna kitu kama hicho kinachotokea kule. Uthibitisho wa mahakama ya ICC unatosha kuwakumbusha kuwa Hii serikali yenu sio serikali halisi, ni serikali inayotetea maslahi ya wengine. Lakini Marekani pia wanatakiwa wajue kuwa serikali yao ndio inachotetea. Angalia kuwa maseneta tayari walishaweka vitisho kwa majaji, waendesha mashtaka wa mahakama ya ICC. Lakini haikuishia hapo. Israel ilikuwa imeshadukua karibu mifumo ya mahakama kabla mahakama haijabadili mifumo yake, kwa sababu ilikuwa imedukua mifumo yote na kuwa inaangalia kuwa lini waranti itatolewa. Ndio maana unaona waranti ya kukamatwa imetoka ghafla, hata wao hawana habari, kwa sababu ingekuwa kawaida wangekuwa wameshadukua na wangeanza kuvuruga ile mipango ya kuingilia. Lakini mahakama ilishabadilisha mifumo yake baada ya mifumo ya awali kudukuliwa, na wakawa wanaona mipango yote ya mahakama inavyotoka. Lakini hili la sasa limekuja kama ghafla. Awali Israeli kupitia huyu waziri wake ambaye sasa ni waziri wa mambo ya ndani Israel Katz, alivyokuwa waziri wa kigeni, alikuwa akimtisha sana mwendesha mashtaka aliyestaafu yule mwanamama Bensouda, Fatou Bensouda yule wa Gambia. Alitishwa yeye na familia yake, vitisho vya uhai na maisha yake kwa sababu tu ya kufanya uchunguzi dhidi ya viongozi wa Israel. Kwa hiyo Israel wanafahamu wanakifanya nini, lakini dunia haitakiwi kuwa na mategemeo makubwa sana kwenye hili, lakini inatosha kuonyesha kuwa haki imekiukwa sehemu hii. Kitendo tu cha kutangaziwa inatosha kuonyesha tu kuwa haki imekiukwa. Hebu turudi nyuma kidogo, hawa jirani zetu Kenya, wakati wa uchaguzi, wakati ule watu wangapi walikufa? Kiasi kidogo sana cha watu waliokufa ukilinganisha na watu waliouawa hivi sasa. Lakini Uhuru na mwenzake Ruto walienda ICC, walifikishwa. Tumeona kina Ntaganda, sijui tumeona kina nani wamepelekwa. Al-Bashir mpaka sasa na waranti ya kukamatwa, lakini tuliona kwenye kadhia ya magharibi waranti ya Putin haikuchukua hata miezi miwili kabla ya kutangazwa kwake na ikatolewa na waranti ya kukamatwa ikatoka ya Putin kwa kuhamisha watoto wa Ukraine 313 kuwatoa kwenye uwanja wa vita kuwapeleka pembeni. Netanyahu anatajwa kuwa mauaji halaiki ya watu sasa wanakwenda juu ya 44,000 wakiwemo watoto chini ya miaka 11, 17,000. Unataka ushahidi gani wa kukuonyesha kinachofanyika ni uhalifu? Unataka ushahidi gani kinachokuonyesha? Mohamed Deif anapelekwa kwa kesi ya Oktoba 7, anatajwa kuwa waliua watu zaidi ya 1200 ndani ya Israeli. Sasa kwenye hili ndio mahakama sasa itaomba uthibitisho wa kile kiliitwa beheaded ambacho alikitumia sana Biden kuwa kuna watoto walikatwa vichwa, kuna watu walichomwa moto. Mahakama haitohitaji maneno. Mahakama itataka ushahidi wa ushahidi unaothibitisha usiokuwa na shaka kuwa hawa hapa watoto waliokatwa vichwa. Lakini pia itachukua ushahidi wa pili ambao tunaona viungo vya watu vimebebwa vinatembea, pia huo ushahidi itatembea. Israeli sio mwanachama wa ICC, hilo lifahamike. Israeli sio mwanachama wa ICC kama ilivyo Urusi. Urusi sio mwanachama wa ICC. Kwa nini waranti ilitoka ya Putin ya kukamatwa? Ilivyo ni kuwa Palestina iliridhia kuwa mahakama inaweza ikafanya kazi yake ndani ya ardhi yake. Kwa hiyo mahakama ya ICC inaenda kutekeleza agizo la Palestina kwa sababu uhalifu huu umefanyika ndani ya ardhi ya Palestina. Na Palestina anapokwenda kuwajibishwa yeye kwa watu wake wa Hamas, kwa sababu yeye aliridhia mahakama, na yeye watu wake alioridhia ile mahakama wamevuka mpaka wakaenda kufanya upande wa pili. Kwa hiyo na ndio maana na wakwake wanaingia moja kwa moja. Sasa nchi 124 duniani ambazo ni wanachama wa ICC wana haki ya kumkamata Netanyahu na Gallant popote watapokuwa abroad, yani wakitoka nje ya nchi watatakiwa kukamatwa. Hapa ni kipimo cha haki, ni kipimo cha dunia kuwa inaweza kutenda kiasi gani. Je, watatupigia kelele zile ambazo wamekuwa wakimpigia Putin akitembelea nchi zingine? Juzi alikuwa sijui Kazakhstan, wanaishutumu nchi kwa nini kumkamata, nchi zinaotembea kwa nini wanashutumu kuwa, je, na wao watapigia kelele Netanyahu akitembelea hizo nchi? Lakini kuna nchi za Ulaya zilishatangaza kuwa zenyewe zitamkamata Netanyahu pale atapofika. Nchi za Ulaya zilishatangaza kuwa zenyewe hazina shaka kwenye kumkamata, watamkamata Netanyahu tu pale atapotembelea kwenye nchi zao. Hilo halina shaka. Kwa hiyo hiki ni kipimo cha utu, haki na wajibu. Wakati wa Trump nadhani ndio pekee Netanyahu anaweza kwenda kujikinga kwa Trump. Wakati wa Trump, wakati mahakama hii imeanzisha uchunguzi dhidi ya askari wa Marekani waliofanya uhalifu kwenye vita ya Afghanistan, Trump aliwawekea vikwazo watumishi wa ICC, wakapigwa marufuku kuingia Marekani. Hilo tunalitegemea kwenye hili. Tunalitegemea kwenye hili na tutegemee majibu mabaya kutoka kwa Israel kwenye hili, kwenye kujibu. Na muda mchache ujao tutawasikia maseneta wa Marekani ambao ni lobby, unajua, au ni lobby leaders, wale ni viongozi ambao Wamewekwa na mashirika kama ya AIPAC ndio yamewahifadhili. Kwa hiyo wanaenda kulipa fadhila kwa hayo mashirika. Kwa hiyo tutawasikia wakitoa matamko makali sana, lakini tutegemee kwa washirika wa magharibi pia kuikemea mahakama, kwa sababu tayari Karim Khan aliwahi kusema kuwa aliambiwa na moja ya viongozi wa magharibi kuwa hii mahakama sio kwa ajili yetu sisi watu wa magharibi. Hii mahakama ilitengenezwa kwa ajili ya kushughulikia viongozi wa Kiafrika na viongozi kama kina Putin, sio viongozi wa magharibi. Kwa hiyo viongozi wa magharibi wako juu ya sheria. Hili tangazo linatosha kujulisha umma na dunia kuwa kinachofanyika Gaza ni uhalifu wa kivita, kwa sababu hii ni mahakama. Tayari mahakama ya ICJ imetoa hukumu mbili dhidi ya Israel katika kipindi cha mwaka mmoja huu huu, lakini wamefumba macho na wakiendelea kusafirisha silaha. Kwa hiyo raia wa nchi za magharibi au raia wa nchi zinazounga mkono kile kinachofanyika walipaswa au wanapaswa kuanza kuwahoji viongozi wao, wanataka kuanza kuwathamini viongozi wao au kujua, kuwatathmini upya. Je, tunaongozwa na viongozi kweli au tunaongozwa na watu ambao wameshikiwa remote kutoka nje? Jamani, nimetaka kulizungumzia kwenye hili kuwa Israeli haijalishi ni mwanachama wa ICC au sio mwanachama, hukumu na haki ya ICC inamfikia tu mkono ulipo. Kwa hiyo hii ni waranti ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu, aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant na Mohammed Diab Ibrahim au anafahamika kama Mohammed Deif, mmoja wa viongozi wa tawi la kijeshi la Hamas Qassam Brigade kule Gaza, ambaye kuwa Hamas wanadai bado kiongozi wao huyo yuko hai. Kwa hiyo kama yuko hai naye anatakiwa kwenye mahakama. Asanteni, msisahau kusubscribe.